Kwa kweli nimepata taarifa njema sana kutoka kwa mume wako, na amefanya jambo jema sana kuweza kukufanya wewe mkurugenzi mkuu. Na hii kampuni mimi ninaiacha katika mikono ya mtu ambaye naijua ataitendea haki na kuifanya iweze kuendelea vizuri. Emily, wewe ni mwanamke shupavu. Nadhani kama umefanya mabadiliko hayo yote kwa muda huu mfupi, maana yake ni kwamba hii kampuni iko kwenye mikono sahihi. Mimi nikutakie tu kila la heri wakati nikiwa namalizia kuweza kuondoa vitu vyangu.
Nashukuru sana Boss Ryan. Kwa kweli mimi ningependa kuendelea kushirikiana na wewe. Mahali ambapo nitakuwa ninakwama, usichoke ukiona simu zangu, kwa sababu nitakuwa nahitaji ufafanuzi zaidi kuhusiana na hii kazi. Unajua hata kama mimi naelewa usasa, lakini wewe umekuwepo katika hii kampuni kwa muda mrefu. Unaelewa namna gani kila kitu kinavyofanya kazi. Kwa hiyo usinichoke. Simu zangu utakuwa unaziona kila mara ninapokwama.
Usijali kwa hilo, tutashirikiana katika kila kitu, kwa sababu lengo kuu ni sote kuweza kuendelea mbele. Na kwa kweli mimi niseme tu, kwa jinsi ambavyo Ethan amekuwa akituthamini sisi, hatutoweza kukwama kuacha kumsaidia pale anapokwama, kwa sababu Ethan amekuwa mtu mwema sana kwetu. Lakini pia ni kusii kitu kimoja, katika hii kampuni wako watu ambao wanaweza wakakuvunja moyo, lakini usiangalie nyuma, angalia mbele zaidi.
Nashukuru kwa usia wako bosi, lakini pia nimeshajua tatizo liko wapi. Tatizo liko sehemu moja tu, na tukiweza kulithibiti hilo tatizo, nadhani kila kitu kitakuwa ni sawa. Kwa Naomi. Naomi ndo amekuwa kama mtu mwenye sumu anayesambaza sumu katika hii kampuni, lakini nitajitahidi kuweza kuneutralize kila kitu na kuweza kukata mbao ambazo anatumia kuruka, ili mradi tu awe na nidhamu, na tukishindwa basi tutakuwa hatuna pingamizi zaidi ya kumwacha akaenda.
Unashtakiwa kwa makosa ya kuibia kampuni, lakini pia makosa mengine ambayo unayoshtakiwa nayo ni ya kuweza kuwalaghai watu kingono ili waweze kupata kazi, na pia vithibitisho vyote vilivyotolewa na watu wote ambao wameleta vile vithibitisho, inaonekana kabisa dhahiri uliyatenda makosa hayo ukiwa unalijua hilo, kwa sababu ni kitu ambacho umekuwa ukifanya mara kwa mara. Kwa hiyo mahakama hii tukufu leo inakuhukumu kifungo cha miaka 10 gerezani.
Hebu nitizame mimi jamani, unanifunga hapa miaka 10. Maana yake hiyo miaka 10 mimi Maki nitakuwa vipi? Si nitakufa jamani? Sikiliza nikuambie wewe bwana mdogo, hayo makosa yalitokea, na ukiangalia ukitizama vizuri, hao wote sio watoto wadogo, ni watu wazima. Maana yake kulikuwa kuna makubaliano baina yangu mimi na yeye. Mpaka tunafika pale, mtu anatembea mpaka anafika hoteli, maana yake kuna makubaliano. Lakini mmenisigina na kunikandamiza mimi Maki tu.
Bwana Maki, tayari mahakama hii imemaliza na vielelezo vyote vimeonyesha kwamba wewe una makosa. Kama usingekuwa na makosa, maana yake haya yote yasingekuwa yanakupata. Mimi nakuona, lakini pia ni haki yako kuweza kutumikia kifungo kutokana na yale uliyoyatenda. Mahakama hii haiwezi kukuonea huruma tu ukaweza kuharibu maisha ya watu wengi. Kama una magonjwa, maana yake umeua watu wangapi? Kwa hiyo nenda kakitumikie hiko kifungo ulichopatiwa mpaka pale kitakapotokea kitu kingine.
Ukiona mwanaume analia, ujue kwamba mwanaume anapitia changamoto jamani. Mimi ni Maki. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja msichokijua ni kwamba wakati mwingine huwaga nasahau kabisa ni nini ninachokifanya. Akili yangu mimi jamani, hamjaipima mkaweza kuitizama. Wakati mwingine inanipoteza na kunipeleka huku, ni akili, lakini sio mimi mwenyewe nitoke nikiwa na akili timamu na kwenda. Watakuwa wamefanya makosa jamani. Maki mimi miaka 10. Hey. Hey.
Tafadhali naomba mje mumpeleke gerezani. Mimi nimemaliza swala langu hapa.
Nione huruma jamani, na wewe wakili.
Naona sasa unasikitika kwa mpenzi wako kuweza kupelekwa gerezani. Unaona namna ulivyobaki, huna mtu yoyote wa kukutetea. Ningekuwa ni wewe, ningekaa kwa utulivu sana na kiburi ningeacha. Kama ilivyo ada ya mahakama, huwa inatoa hukumu kutokana na kile ambacho kilichotendeka.
Najua ulikuja ukajiliza, ulikuwa unatamani sana aweze kuwa huru ili aweze kuendelea kuharibu maisha ya watu wengine, lakini mimi nikasema hapana, haiwezekani. Unajua wewe tatizo lako ni nini? Unajiona kwamba kama umeshinda. Maki kufungiwa pale haimaanishi kwamba mimi mambo yangu hayaendelei, yataendelea mbele. Na ninakwambia tena, nitapigana kufa na kupona mambo yangu yaweze kuendelea. Mimi ni jasiri, nimepigana vita vingi sana, haiwezi kunishinda hili. Ndio maana ulipokuja kunifata niweze kutoa sijui vielelezo, nilikataa. Kwa sababu gani? Wewe hunifai katika ile kampuni, umekuja kuiteketeza ile kampuni. Ni bora angekwepo hata Maki. Baada ya kukataa, kwani Maki unaona hajaadhibiwa? Amepata adhabu yake. Naomi, kama unanichukia, nadhani ningekuwa ni wewe, ningeanza kuandika barua ya kuomba kuacha kazi, kwa sababu mimi utaniona kila wakati.
Mwanangu, siku hizi nyumbani kabisa sikuoni. Unajua wakati mwingine nataka niweze kupata mawazo mawili matatu kutoka kwako. Ulikuwa ukinishauri vizuri na biashara zangu zilikuwa zinaenda vizuri kabisa, lakini hebu nitizame sasa hivi, napishana na vitu vizito, mambo magumu. Mwanangu, humkumbuki hata baba yako. Unajua kabisa wewe ndo ulikuwa kama uti wa mgongo kwangu, na bila wewe mambo yangu hayaendi. Baba, hata mimi pia nimekukumbuka baba yangu. Nimekumbuka namna ambavyo tunakaa, tunazungumza, tunajadiliana na kuweza kutatua changamoto zote. Lakini baba, ilikuwa inanipa mashaka mimi sana kuja pale nyumbani, kwa sababu naona kabisa kwamba sihitajiki kuwepo pale nyumbani kama nilivyokuwa sihitajiki pale ofisini. Mama ametumia kila aina ya mbinu niweze kukaa mbali na wewe. Ameniona kama vile ni mtu ambaye ninafanya wewe na Carlos msiweze kuwa karibu, na ndio maana nikaamua tu nikae mbali baba yangu. Unawajua wanawake bwana, namna ambavyo wanaweza kuwa wakati mwingine. Unajua yule mama yako hajui ni kwa kiasi gani unavyonisaidia, lakini hata siku moja Carlos hajawahi kusimama. Sikatai mimi, Carlos ni mtoto wangu, lakini hata siku moja hajawahi kusimama na kusema sasa niweze kumsaidia baba. Unajua ni changamoto gani ambayo unapata kuweza kumwona Carlos katika akiwa na namna ile? Amejaliwa tu tabia za kike, ni kuona mapungufu na kukaa na mama yake na kuanza kuyaongelea mapungufu. Ndo maana baba, mimi nikaamua kukaa tu mbali na kuweza kuja kuweza kufanya mambo mengine. Hebu niambie baba, una changamoto gani ambayo inakusibu wewe mpaka ukaweza kufika hapa? Nina changamoto nyingi mwanangu, lakini kwanza nikuulize, umenialika hapa, ulipata kazi mpya? Na mbona hujaniambia pia? Ungeniandikia hata kwa message niweze kukupongeza. Mzee wangu, unajua kuna vitu vingi sana uvijui kuhusiana na mimi. Ni kweli nimepata ofisi mpya, na hii ni ofisi yangu mpya ninayofanyia kazi. Hebu nieleze, ni changamoto gani hiyo ambayo ungependa nikusaidie? Hongera sana mwanangu, nafurahi kuona ukiwa unaendelea mbele, na haya ndo maendeleo ya kweli tunayoyasema. Lakini kilichonileta hapa mwanangu ni kwamba mambo kwangu yamekuwa magumu. Kwa upande wangu naona kabisa vitu vikiwa haviendi vizuri. Sijui niseme kwamba yaani kila kitu nakiona kama vile hakisogei. Na hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba kampuni yetu ina madeni na pia uzalishaji umekuwa mdogo kiasi kwamba nafikiria kufunga kampuni. Pole baba. Sasa ukifunga kampuni utaishi vipi? Baba, hebu nieleze vizuri na pia unipatie mwelekeo vizuri wa hiyo kampuni namna inavyokwenda. Labda kuna jambo naweza nikakusaidia mzee wangu. Hayo ndo maneno kijana wangu, ndio maana niko hapa. Kwa kweli mwelekeo wa ile kampuni ni kufa.
Mama vipi? Mbona umekaa kwa huzuni tena humu ndani? Kuna kitu gani? Eti mama, halafu umenipigia simu ya kunitisha kidogo. Una mazungumzo na mimi. Ni mazungumzo gani hayo? I said, mama, usije ukakuta unaniambia masuala ya kuoa. Mimi siko tayari kuoa sasa hivi.
Afadhali angekuwa ni kuoa. Hivi unafikiri ingekuwa ni kuoa mimi ningeanza kukaa hapa na kuanza kusema sijui kimepanda kimeshuka?
Hujui ni kitu gani ambacho kinataka kutukuta. Baba yako ameharibu kila kitu mwanangu. Yaani hapa nilipo, yaani nasikia mwili hauna nguvu. Tokea jana napata homa sio homa, joto sio joto, na wewe hata kurudi nyumbani haurudi. Baba yako ameua ile kampuni. Ukiniuliza ameuaje, sijui.
Ameua kampuni? Ameuaje hiyo kampuni? Japo hujui, lakini mama utakuwa na taarifa hata kidogo. Unajua mama, mimi yani nachanganyikiwa kabisa. Ameua kampuni, maisha yetu yataendaje? Mama, unajua huyu mzee nilikuwa nakwambia labda usije ukakuta ana mpango wa kando, amekaa hapa anakudanganya danganya huku mambo yanaenda vibaya. Unaona sasa kwa nini alikataa kuniingiza katika hiyo kampuni? Labda mimi ningemsaidia kitu. Hebu niambie vizuri.
Carlos, kwa kweli natamani kama ingefanyika hivyo, lakini mpaka hapa tunapozungumza, Carlos mwanangu, hiyo kampuni baba yako ameniambia wanataka kuifunga. Na hapo ugumu ndipo unapoanzia. Wanataka kuifunga. Namuuliza baba yako ni kwa sababu gani wanataka kuifunga hiyo kampuni. Baba yako anasema mambo hayaendi vizuri. Na hapo ndipo changamoto nyingine, hayaendi vizuri. Kwa nini amesubiria mpaka mambo yakaenda mrama ndipo anakuja kusema nina pesa yangu ngapi pale? Baba yako anakuja kuongea tu maneno ya urahisi.
Mama, angalia usije ukakuta umechezewa mchezo. Chunguza kwanza kabla huyu mzee hajafunga hii kampuni. Mi najua baba atakuwa na mambo yake tu.
Kuna nini tena jamani? Afande, mbona nyumbani kwangu?
Maelezo yote utayakuta kituo cha polisi. Kama una chochote cha kujitetea utaenda kujitetea kituo cha polisi.
Kituo cha polisi? Nimekosa kosa gani? Yaani unakuja kunikamata tu nyumbani kwangu bila kuniambia ni kitu gani ambacho nimekosea? Unawezaje kufanya hivyo? Kama umelipwa kwa ajili ya kuja kunikamata afande, lazima uniambie makosa yangu ni makosa gani ambayo nimeyafanya, kwa sababu siwezi kutoka tu nyumbani kwangu hivi eti niende kituo cha polisi nikafanye nini jamani? Binadamu sio watu wazuri hata kidogo, eh?
Unajifanya wewe ni mjanja sana. Hukutambua kwamba serikali ina mkono mrefu. Hukutambua kwamba unaweza kupatikana katika hatia siku moja, si ndivyo? Unashtakiwa kwa kosa la kuweza kumteka Miriam mnamo tarehe 16 mwezi wa 5. Ulimteka na kwenda kumfungia kule kwenye yale mashimo yale mapango. Lakini pia unashtakiwa kwa kosa la kumuua Magdalena kwa kumwekea sumu mpaka akafa. Kosa lingine ni la kumuua yule nesi ambaye alikuwa anamhudumia Magdalena hospitalini. Sasa una chochote cha kujitetea? Maelezo yote utayatoa kituo cha polisi.
Mimi sijafanya hayo. Najua ni watu wabaya tu wanatapakaza hayo. Sikiliza nikwambie afande, hao watu watakuwa wanipendi Mangre hata kidogo. Nikueleze kitu gani uweze kunielewa? Kweli mimi sura niliyokuwa nayo, pesa niliyokuwa nayo, naweza nikafanya uhalifu wote huo ili nipate faida gani? Afande, mimi nadhani huyo aliyekuambia hajakupa taarifa kamili huyo muhusika halisi ni nani. Mimi sijafanya hayo matukio hata mojawapo.
Nini jamani kinaendelea hapa? Hichi ninachokisikia ni kitu gani? Mangre, unawezaje kutoa uhai wa binadamu mwenzako eh?
Nasingiziwa mume wangu. Tafadhali naomba unisaidie.
Usinipotezee muda wangu. Hebu toka nje. Twende. Maelezo yote mtayatoa kituo cha polisi. Hapa sio mahali pake. Baba, mbona sielewi jamani, nimemkuta mama hapo anampandisha kwenye gari la polisi. Kuna nini tena jamani? Ah, nini tena kimetokea baba yangu?
Hayo mapombe unayokunywa utaacha lini? Unaleta tu upuuzi, mnafanya mambo ya kijinga hapa. Wewe unajua mama yako amefanya makosa mangapi? Kabla sijakupiga makofi sasa hivi, nenda chumbani kwako ukaoge, uje uniulize maswali ukiwa na akili timamu.